Waokoaji wamepandisha idadi ya vifo kutokana na mafuriko makubwa zaidi yaliyotokea Uhispania hadi watu 205. Serikali imepeleka askari 500 zaidi kusaidia katika harakati za kuwatafuta manusura. Mafuriko hayo ambayo yameharibu magari, kuvunja madaraja na kuifunika miji na tope tangu Jumanne, ndiyo janga kubwa kabisa la aina hiyo kuwahi kutokea katika nchi hiyo ya Ulaya katika miongo mingi iliyopita. Shirika linaloratibu huduma za dharura katika mkoa wa mashariki wa Valencia ulioathiriwa pakubwa limesema watu 202 wamethibitishwa kufa huko. Maafisa katika maeneo jirani ya Castilla, La Mancha na Andalusia tayari walikuwa wametangaza vifo vya pamoja vya watu watatu. Waokoaji wakitumia droni na mbwa wa kunusa walipita majini na kwenye vifusi kuwatafuta watu kadhaa ambao maafisa wanaamini kuwa bado hawajulikani waliko. Idara ya hali ya hewa AEMET imeiweka sehemu ya kusini mwa Andalusia katika kiwango cha juu zaidi cha tahadhari ya mvua kubwa zaidi hii leo. Aidha, imeyatahadharisha maeneo ya Valencia na Catalonia.